Bwana, mwamba mmoja ambaye nyumba yake iliweza kusalia katika eneo la Los Angeles baada ya moto mkubwa basi kuweza kutokea. Basi mwamba huyu anajielezea katika moja kati ya interview, anasema kwamba angekuwa analia kulingana na kwamba nyumba yake ingekuwa imeungua, lakini pia amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho kimeweza kutokea. Mbali na hivyo, ameelezea kwamba baadhi ya majirani zake nyumba zao zimeweza kuungua, lakini ya kwake bado imezidi kusimama pale pale ilipo. Kwa maana ya kwamba alipokuwa anaulizwa akasema kwamba I should cry, my entire block it has burned, but God save my house. Anasema kwamba ningekuwa ninalia, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ameisaidia nyumba yangu bado iko pale pale. Anasema kwamba ni katikati ya two house, ya kwangu imebaki yenyewe, lakini pia ya kwangu imesimama pale pale ilipo. Alipojaribu kufika nyumbani kwake muda ya usiku, kama unavyojua vyombo vya habari huwa vinataka kujua nini kilichoweza kusaidia mwamba mpaka basi akaweza kukamilisha hili ambalo limeonekana katika mitandao ya kijamii kwamba nyumba yake tu ndiyo iliyosalia mpaka kwa hivi sasa. Walipofika katika nyumba yake basi walikuta baadhi ya vitu mbalimbali. Akakuta pale kuna Yesu aliyetengenezwa katika nje ya nyumba yake, lakini pia Mama Maria katika nyumba yake. Mbali na hivyo, mwamba akatoka nje na kuja tena kujielezea kwa namna moja au nyingine nini ambacho kimeweza basi kumsaidia mpaka nyumba yake imeweza kubaki pale pale ilipo, ikiwa ni ishara kwamba Mungu yupo na anaweza kufanya jambo kwa ajili ya mwanadamu yoyote yule ambaye bado anamwabudu. Bana, bado moto haujakamilika basi kuweza kuzimwa, kwani kwa hivi sasa basi kuna vifo zaidi ya 24 ambavyo vimeweza kuripotiwa katika mamlaka huko nchini Marekani. Bana, mimi nafikiri kwamba sitakuwa na la ziada kwa muda huu, nikusogezee yale ambayo yatakayojiri. Hii ni Harmonize News. Bye bye for now.